Bwana, kama nilivyokuahidi mwanangu, siku ya Jumapili nilikwambiaje nitapiga story na vijana wanajiita Pacha Boys. Na sasa hii nimeambiwa keja yao ndo hii hapa, ushaona? So acha tuzuke nao fresh. Alafu kuna make sure na sanitize, unajua corona sio. So make sure make stand by, take my story. Eh, wewe bwana vipi?
Poa.
Washikaji vipi?
Fuli fuli.
Poa poa, karibu.
Vipi?
Fuli fuli.
Eh, wapi nini?
Lazima hapa lazima mazoezi mazoezi kidogo pia.
Macheni.
Machenchen lazima.
Eh, shwari.
Lakini umekuja ghafla umeona hivyo.
Unajua sisi hatujajuana sauti kubwa, ushaona?
Sawa pia haina noma.
Shwari, najua msha sanitize eh?
Sawa, mazoezi mazoezi hapa tuko home yani hapa.
Kizazi sana. Nakubali sana.
Hivyo.
Shwari, mbona mmekimya sana mzee baba?
Mazee hivyo hivyo tu. Unajua mambo ya corona corona pia hii inabidi tutulie tulie, lakini kwa mziki tuko bado.
Uliza vijana ni wapi, lini? Hebu fanyeni hivyo kiasi.
Yeah.
Piga story na nyinyi nasikia, piga story na nyinyi nasikia mwajiita Pacha Boys bro. Kizazi sana, jina kubwa. Mbona Pacha Boys?
Pacha Boys sisi tu kwanza tulizaliwa mapacha tayari.
Yeah bro.
Sasa tukoona eti tujiite jina lingine, heri tutumie tayari Pacha Boy, tuwe Pacha Boys.
Yeah. Pacha Boys.
Sisi ni mapacha na sisi ni maboi. So tuna
Jina ni wewe tutakuhitaji mzee baba.
hapo wananiita HB. Na mimi naitwa Sina C.
Mlikaskimya sana na hicho kipindi nasikia ati mlichukuliwa na kanisa fulani sijui JCC mtaka kusainiwa huko. Au maneno ya kikweli bro?
Hizo bro ni tetesi tu za hapa na pale za watu, ila sisi bado tuko kwenye mziki wetu na tutafanya mziki wetu kama sisi wenyewe. Hizo ni tetesi tu wanaongea.
Mwana kizazi sana. Au sio? Haya tukaenda back to back, back to back, talk to talk. Tuna HB sio?
HB hapa.
Ah, mwanangu umeweza sana. Alafu vipi mzee baba kuhusu nasikia umeoa mzee.
Yeah, niko kidogo, niko na wife kidogo. Yeah. Lazima familia. Ukiwa wafanya mziki tena lazima familia iweko.
Alafu swali lingine la kizushi hivi nasikia kwa producer wenu wa kitambo mliokuwa mfanya kazi naye zamani, nasikia sijui kwa wakomoa sijui nini au maneno ya kikweli sijui bro.
Hizo ni tetesi tu za watu, lazima mitaani, lazima binadamu wakose la kusema. Lakini hizo ni tetesi tu. Producer wetu hajatukomoa. Hizo maneno kikitoka kiko na video yake sasa hivi.
Kizazi sana. Alafu mnyonge mbona huo dogo akamnyonge mnyonge namna hii? Kipindi mlikuwa kimya sana na nikasikia kwa tetesi zinasema ati mmesainiwa JCC bro. Ama maneno ya kikweli?
Hiyo fanye, lakini sasa hatujakuwa tayari kuifanya gospel sasa hivi. Bado.
Lakini mashabiki wamekuwa na kiu sana kutegemea ngoma yake, mliacha kipande kidogo hivi na watu walikipenda sana. Mnaambiaje mashabiki wenu?
Yeah, mashabiki waambiwa tunawaomba tuwasubirie.